Namba 2 ni kuomba katika Roho. Watu wanaweza kaniuliza kuomba katika Roho unamaanisha nini? Kuna kuomba kwa kawaida kwa kutumia akili, ndivyo ambavyo watu wengi wanaomba, lakini kuna kuomba kwa kutumia Roho. Kuomba kwa kutumia akili, mara nyingi sana mtu anaweza akaomba asivuke zaidi ya dakika 20 au dakika 10 kwa kutumia akili, kwa sababu unashirikisha akili yako kwenye kuomba. Sasa inasaidia nini kuomba katika Roho? Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka 28. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Huu ni mstari wa muhimu sana. Kwa ukiomba kwa akili, maana yake haujui kuomba kama alivyotakiwa kuomba Roho Mtakatifu. Unaweza ukaomba sawa, lakini utakuwa ni nje ya mapenzi ya Mungu. Maana Biblia ndivyo inavyosema, inasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa kumbe sisi tuna udhaifu katika kuomba kwetu. Kwa nini nasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo? Nisikize kwa makini. Sisi tumetokea hapa duniani, Roho Mtakatifu katokea mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu akaja ndani yetu, na sisi tunatakiwa kumuomba Baba. Kwa hiyo automatically Roho Mtakatifu anajua kitu ambacho anakitaka Yesu. Kwa maana nyingine, kikawaida ni kwamba Roho Mtakatifu anajua kwamba huyu Sunbella hajui kuomba, kwa hiyo mimi niingie niombe kwa niaba yake. Akiangalia sema huyu maombi anayoomba ni dhaifu sana, kwa hiyo ni bora niingie niombe kwa niaba yake. Mstari unaofuata anasema hivi, mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Na yeye aichunguzaye mioyo, ni nani anayechunguza mioyo? Ni Mungu. Kwa Mungu amekaa anaangalia moyo wako jinsi unavyoomba. Akiwa anaangalia moyo wako unavyoomba, anakutana na Roho Mtakatifu akikuombea. Kwa nini akikuombea? Kwa sababu sisi bado ni dhaifu sana. Kwa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, Mungu akija akiangalia nia ya moyo wako ni nini, anakutana na Roho Mtakatifu anakuombea. Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sio kama upendavyo wewe, kama apendavyo Mungu. Kwa Roho Mtakatifu akija ndani yako wakati wa kuomba, anakuombea sawa sawa na kitu anachokitaka Mungu, sio kitu ambacho unakitaka wewe. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ukiomba kwa akili inamaanisha utakuwa unaomba katika ule udhaifu ulionao. Utaomba sawa sawa na nia yako ilivyo. Hautaomba sawa sawa na Roho Mtakatifu anachokitaka. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kuomba sawa sawa na atakavyo Mungu. Mstari wa 28 anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mimi na wewe tumeitwa kwa kusudi lake. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuomba sawa sawa kama apendacho Mungu, kama atakavyo Mungu. Na kazi ya Mungu ni kufanya vitu kwa ajili ya wale wampendao katika kuwapatia mema yote. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha anaomba sawa sawa na Mungu anachokitaka. Sio anaomba sawa sawa na wewe unachokitaka. Anaomba sawa sawa na nia ya Mungu ilivyo. Ni kama umepata muda, unaopata muda unaomba kwa kutumia akili. Sasa nataka kuwa manager, maana nikipata hii kazi nitajenga ufalme wako. Na ukiwa unaomba kutumia akili, ghafla Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, unaanza kunena kwa lugha. Rikebratakarabasuparia, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Hapo Roho Mtakatifu ameingia kazini. Wewe umeomba kwamba Mungu, nahitaji promotion. Ukipata promotion itakusaidia sana ujenge ufalme wake, lakini pia usaidia sana ulipe na madeni. Ukiwa katika kuomba, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, anamwambia Mungu, Mungu usimpe hiyo kazi, kwa sababu ndani ya hiyo kazi kuna mtego ambao umetegwa, utaenda kumuondoa kazini. Kwa Mungu nakusihi sana usimpe hiyo kazi, ngoja kwanza asubiri. Umemaliza kuomba, unasema amen, unaenda kazini, Unashangaa yule ambaye ulimsaidia sana ndo anapandishwa juu, wewe umebaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi ya kukuombea. Ni sawa kwa akili zako ukaomba, ukasema Mungu unisaidie nipate promotion, lakini Roho Mtakatifu akasema hapana, promotion itakupa matatizo, kuna mtego ambao umetegewa, kwa subiri kwanza. Kwa mara nyingi sana kuomba kupitia Roho Mtakatifu, ukinena kwa lugha kutakusaidia kuomba sawa sawa na atakavyo Mungu. Na ukiomba sawa sawa na atakavyo Mungu, Mungu atakupa mema yake kwa ajili ya kusudi lake. Na wakati mwingine unakuwa unaomba tu, mbe Mungu naomba nisaidie kwenye hii biashara nikafanikiwe. Ukianza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ataanza kusema msaidie huyu ndugu, kwa sababu hii biashara ikifanikiwa ataenda kukujengea kanisa. Hii biashara ikifanikiwa ataenda kuwaona wajane na yatima. Hii biashara ikifanikiwa atawatunza ndugu zake. Kipindi hicho unanena kwa lugha. Wewe kawaida umeomba maneno machache sana. Na Mungu naomba unisaidie hii biashara ifanikiwe. Lakini ukianza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ndo anaingia kazini. Anaomba sawa sawa na Mungu anachotaka, sio sawa sawa na unavyotaka wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati unaomba, Mungu akusaidie, tuombe kwa kunena kwa lugha. Sasa kuna wengi wanaosema kwamba mimi sijawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Nena eneo ambalo kuna maombi ya Roho Mtakatifu ukajazwa. Imani yako ni nzuri sana, unaweza ukakaa chumbani ukamsihi Roho Mtakatifu akakujaza. Lakini pia unaweza ukapitia akaunti yangu, kuna maombi ya Roho Mtakatifu ukajazwa, na wewe sasa ukawa na uwezo wa kunena kwa lugha. Sasa nisikilize, mtu yoyote anayenena kwa lugha ni lazima awe ameokoka. Kama hujaokoka hautaweza kunena kwa lugha. Hiyo ni pointi ya pili.